Lavrov anasema mkutano wa nchi tano za pembezoni mwa bahari ya Kaspi kufanyika Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesema kuwa mkutano wa nchi tano za pembezoni mwa bahari ya Kaspi utafanyika Russia, katika hali ambayo baada ya kuanza vita huko Ukraine Februari 24 mwaka jana, nchi za magharibi zilifanya juhudi za kuipatia Ukraine silaha nzito na nyepesi, huku zikishadidisha vikwazo dhidi ya Russia ili kuitenga Moscow kimataifa. Lakini uhusiano wa kidiplomasia kati ya Russia na nchi mbalimbali unashuhudiwa kuongezeka siku baada ya siku. Waziri wa mambo ya nje wa Russia ameeleza kuwa vikao vya mara kwa mara vya mawaziri wa mambo ya nje wa nchi tano za pembezoni mwa bahari ya Kaspi vitasaidia kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kwamba Moscow ina jukumu la kuandaa vikao vya aina hivyo. Waziri wa mambo ya nje wa Russia amesisitiza kuwa jukumu kuu linalolikabili eneo la Kaspi ni kutekeleza haraka mapatano na ubunifu vilivyofikiwa baada ya mkutano wa sita wa Kaspi na katika mkutano wa pili wa uchumi wa kanda hiyo. Mkutano wa sita wa nchi za pembezoni mwa bahari ya Kaspi ulifanyika Juni 29 mwaka jana huko Ashgabat, mji mkuu wa Turkmenistan, kwa kuhudhuriwa na marais wa nchi tano za pembezoni mwa bahari hiyo ambazo ni Iran, Russia, Turkmenistan, Kazakhstan na Jamhuri ya Azerbaijan. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba naibu waziri wa mambo ya nje ya Russia ametangaza kuwa Marekani bado haijampatia waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov visa ya kuingia nchini humo kushiriki katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa mjini New York. Sergei Ryabkov amesema kuwa Marekani bado haijatoa visa kwa ujumbe wa Russia unaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov unaoelekea New York kushiriki katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Afisa huyo wa Russia ameendelea kueleza kwamba Moscow haina msimamo wowote juu ya kufichuliwa na kusambazwa nyaraka za Pentagon, lakini haiwezekani kukana usambazaji wa maksudi wa taarifa bandia uliofanywa na Marekani yenyewe. Ryabkov amebainisha kuwa kwa kuwa upande wa pili katika mzozo uliopo ni Marekani na kwa kutilia maanani ukweli kwamba inaendesha vita vya mchanganyiko dhidi yetu, upo uwezekano wa kufanya hila kama hiyo kwa madhumuni ya kumpotosha adui yake, yaani Russia. Mimi sitoi madai yoyote, lakini ninakiri kuwa aina zote za dhana zinaweza kufikirika hapa. Wakati huo huo, bunge la Russia la Duma limetangaza Jumanne kwamba ubalozi wa Marekani nchini Ukraine umekuwa ofisi ya ugani ya Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo Pentagon, ili kuendeleza malengo ya kijeshi na kibiolojia ya Washington. Vyombo vingi vya habari vimeandika kuwa Pentagon inaendelea kuchunguza kuvuja kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii zinazoelezea hali ya wanajeshi wa Ukraine na mipango ya Marekani na NATO ya kuwaimarisha askari hao. Gazeti la New York Times limeripoti kuwa inavyoonekana nyaraka zinazohusiana na mapema mwezi Machi zimesambazwa kwenye mtandao wa Telegram na waungaji mkono wa serikali ya Russia. Kwingineko, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump hakufichua ni nani aliyehusika na hujuma hiyo ya Nord Stream, lakini alihakikisha kwamba hakika haikuwa Urusi. Anasema, sitaki kuingiza nchi yetu katika matatizo, kwa hivyo sitajibu, Trump alikiambia kituo cha TV cha Fox News katika mahojiano Jumanne akijibu swali juu ya nani aliyehusika na hujuma hiyo. Lakini anasema, lakini naweza kukwambia muhusika wa hujuma hiyo hakuwa nani, Urusi. Rais huyo wa zamani alisema, walipoilaumu Urusi, unajua walisema Urusi ililipua bomba lake, Trump alisema akionyesha upuuzi wa toleo hilo. Haikuwa Urusi, alisisitiza. Kumbuka mnamo Septemba 27 Nord Stream iliripoti uharibifu usio na kifani katika nyuzi tatu za bomba lake la Nord Stream ambao ulitokea siku moja kabla. Wanasaikolojia wa Uswidi walisajili milipuko miwili mnamo Septemba 26 kwenye njia ya mabomba. Waendesha mashtaka wa Urusi walianza kuchunguza tukio hilo kama shambulio la magaidi wa kimataifa. Kwingineko, kauli zilizotolewa na Kiev na nchi za magharibi kwamba Ukraine inajiandaa kukabiliana na hali hiyo si chochote zaidi ya propaganda na kampeni ya upotoshaji. Vladimir Rogov, mwenyekiti wa shirika la kiraia la We Are Together with Russia, amesema Jumatano. Anasema kuhusiana na kauli za kukera, kauli yoyote ni habari ya propaganda, kwa sababu lengo kuu la adui ni kutuchanganya kwa kutaja nyakati na tarehe mbalimbali, akisema wako tayari au hawako tayari, kila mtu anacheza mchezo wake. Kwa hiyo mimi tusingependekeza kusikiliza au kuchambua kauli zao kwa sababu ni habari zisizo na maana ambazo tunaweza kuzama tu badala ya kufanya kazi yetu, alisema kwenye Radio Rosia alipoombwa na mtangazaji huyo kuzungumzia swala hilo. Gazeti la Washington Post hapo awali liliripoti kwamba Ukraine iliamua kuachana na mashambulizi yake ambayo yalipangwa kufanyika majira ya masika kutokana na hali mbaya ya hewa na ukosefu wa risasi.
Hapo awali CNN ilisema nyaraka za siri za kijasusi za Marekani ambazo zilivujishwa kwenye mtandao zilionyesha baadhi ya maeneo dhaifu ya silaha za Ukraine na kutabiri hali itakuwa mbaya zaidi katika miezi michache ijayo. Kulingana na shirika la utangazaji, nyaraka zilizovuja pia zililazimisha Kiev kubadilisha mipango yake ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimeharibu mtambo wa 120 mm wa Ukraine na 2S1 Gvozdika iliyokuwa ikijiendesha yenyewe kwenye ukingo wa kulia wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson. Msemaji wa huduma za dharura za kikanda ameripoti Alhamisi. Anasema mizinga risasi kwenye eneo la Ivanovka iliharibu mtambo wa 120 mm na risasi na timu yake na kuua askari watatu wa Ukraine na kuwajeruhi wengine watano. 2S1 Gvozdika iliyokuwa na injini ya Hoza iliharibiwa pamoja na risasi zake katika eneo la makazi ya Darievka. Wanajeshi watano wa Ukraine waliuawa, msemaji huyo alisema. Usiku wa kuamkia Alhamisi, wanajeshi wa Ukraine walishambulia kwa makombora jamii tano kwenye ukingo wa kushoto wa mto Dnieper katika mkoa wa Kherson na kurusha jumla makombora 40 ya mizinga, alisema. Kwingineko, wanajeshi wa Ukraine walishambulia kwa makombora hospitali huko Svatovo katika Jamhuri ya Watu Lugansk kwa kutumia mfumo wa kurusha roketi nyingi wa HIMARS siku ya Alhamisi asubuhi. Ujumbe wa Lugansk People's Republic kwenye kituo cha udhibiti na uratibu wa pamoja wa masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umeripotiwa. Roketi tatu za HIMARS zilirushwa. Hospitali kuu ya Svatovo iliharibiwa katika shambulio hilo ambalo lilifanyika majira ya saa 12:30 asubuhi, ujumbe huo ulisema. Taarifa juu ya majeruhi na uharibifu kwa sasa inabainishwa. Kwingineko, vikosi vya jeshi la Ukraine vimefyatua risasi 109 kwenye eneo la Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita. Ujumbe wa DPR kwenye kituo cha pamoja cha kudhibiti na kuratibu masuala yanayohusiana na uhalifu wa kivita wa Ukraine umeripoti Alhamisi. Kwa mujibu wa ujumbe huo, mashambulizi 18 ya makombora yalirekodiwa ambayo yalihusisha makombora ya milimita 122, 152 na 155 mm. Vladimirovka, Gorlovka, Donetsk na Yelenovka pamoja na Panteleimonovka yalikuwa na mashambulizi makali. Mashambulizi hayo yalisababisha raia mmoja kujeruhiwa na kuharibu nyumba nne. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba Moscow inaitaka Washington kutoa visa mara moja kwa wajumbe wa ujumbe wa Russia kwa matukio yanayohusiana na uwenyekiti wa nchi hiyo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Balozi wa Urusi nchini Marekani Anatol Antonov amesema. Anasema ombi la kutoa visa kwa ujumbe wa Urusi na waandishi wa habari lilitumwa kwa ubalozi wa Marekani huko Moscow mwishoni mwa Machi. Hata hivyo, hakuna ruhusa moja ya kuingia imetolewa hadi sasa, mjumbe huyo alisema katika taarifa yake akizungumzia utoaji wa visa kwa ujumbe wa Urusi unaoongozwa na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov. Anasema kulikuwa na makubaliano kwamba wawakilishi wa vyombo vya habari vya Urusi wangetembelea ubalozi wa Marekani mnamo Machi 31 ili kuchunguzwa maombi yao ya visa. Hata hivyo, uteuzi huo uligairiwa bila maelezo yoyote chini ya siku moja kabla yake. Bado hakuna uhakika, ingawa zimesalia siku chache tu kabla tukio, Antonov alibainisha. Anasema tunaitaka Washington kutoa visa mara moja kwa ujumbe wetu pamoja na waandishi wetu. Kutofanya hivyo ni ukiukwaji wa majukumu ya Marekani kama nchi mwenyeji wa makao makuu ya Umoja Mataifa ambayo inazuia utendakazi ufaao na kamili wa shirika la dunia, balozi wa Urusi alisisitiza. Hali isiyoeleweka kuhusu safari maalum ya waziri inabadilika. Mamlaka za Marekani bado hazijaidhinisha kuwasili kwa ndege hiyo. Tunatarajia Waamerika kutoa kibali cha ndege mara moja bila masharti yoyote au vikwazo, Antonov aliongeza. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Steven Dujarric alisema katika kikao kifupi Jumatano kwamba Umoja wa Mataifa unatarajia Marekani kutoa visa kwa ujumbe wa Lavrov unaotarajiwa kutembelea makao makuu ya Umoja wa Mataifa mwishoni mwa mwezi wa Aprili. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amehutubia kikao cha mabalozi wa nchi za jumuiya ya BRICS zinazojumuisha Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini mjini Moscow, akisisitiza haja ya kuwepo juhudi za pamoja za kukabiliana na vitendo vya uharibifu vya nchi za Magharibi ambavyo lengo lao ni kuharibu muundo wa usalama. Katika kikao hicho, washiriki wamesisitiza mshikamano wao na mfumo wa ulimwengu wa kambi nyingi unaoheshimu sheria za kimataifa na uchaguzi huru wa njia ya maendeleo. Washirika pia walijadili ustawi wa njia za kuimarisha ushirikiano wa kimkakati ndani ya kundi la BRICS, hasa vipaumbele vilivyowekwa na Afrika Kusini. Sera ulimwengu wa kambi kadhaa, multilateralism, badala ya kambi moja, unilateralism, Imekuwa ikipewa umuhimu na nchi nyingi duniani kwa miaka mingi. Nchi mbalimbali zimejaribu kuwa na mabaraza katika nyanja tofauti za kisiasa na kiuchumi kwa kuunda jumuiya mbalimbali za kikanda na kimataifa. Katika suala hili, zaidi ya muongo mmoja umepita tangu kuanzishwa kwa kundi la BRICS, muungano unaoongozwa na mataifa yanayoinukia kiuchumi duniani. Wanachama wa kundi hili lililoanzishwa kutokana na kuungana nchi za Russia, India, China, Brazil na Afrika Kusini wameongeza ushirikiano katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kisiasa, hususan katika miaka hivi karibuni. Nchi hizo zimekuwa na utendaji mzuri na wachambuzi wengi sasa wanasema muungano huo unakabiliana na miungano ya Ulaya na Marekani. Takwimu zilizochapishwa zinaonyesha kuwa nchi za BRICS ni wazalishaji muhimu zaidi wa bidhaa, huduma na malighafi duniani. Kwa sasa nchi za kundi la BRICS zina asilimia 42 ya watu, asilimia 30 ya ardhi, asilimia 26 pato la taifa na asilimia 20 ya biashara ya bidhaa ya dunia. Muungano huo umekuwa muhimu sana hasa kutokana na kuzuka kwa vita vya Ukraine na kambi mpya za kisiasa. Sasa nchi mbalimbali zinazotarajiwa kuwa nguvu kubwa za kiuchumi na kisiasa katika siku za usoni chini ya jina la BRICS zinataka kuunda utaratibu mpya unaozingatia muundo wa kambi nyingi ambao unatoa kipaumbele kwa suala la kuvuka kipindi cha ubepari wa mtindo wa kimagharibi katika mfumo wa kimataifa. Nchi hizi zinataka kuimarisha ushirikiano sio tu katika masuala ya kiuchumi bali pia katika masuala ya kisiasa na kiusalama. Feng Xinke, katibu mkuu wa Jukwaa la Fedha Duniani na mkurugenzi wa kituo cha BRICS na mfumo wa kimataifa, amesema katika hali ya sasa jukumu la BRICS katika usalama wa kimataifa imekuwa dhahiri na muhimu zaidi. Hivi sasa wanachama wa BRICS wana uhusiano mkubwa katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kibiashara, kijeshi na kiusalama, silaha, nyanja za kisiasa na kidiplomasia, na wanasisitiza haja ya kuimarisha ushirikiano wa kikanda na kimataifa ili kutatua matatizo mbalimbali na pia kukabiliana na ukiritimba wa nchi za Magharibi na sera za uchokozi za Marekani katika masuala tofauti. Utendaji mzuri wa kundi hili umekuwa sababu ya nchi nyingine kuomba wanachama katika jumuiya ya BRICS. Kuhusiana na hili, Algeria, Argentina na Iran tayari zimetuma maombi ya kujiunga na BRICS, na Saudi Arabia, Uturuki na Misri pia zimetangaza nia yao ya kujiunga na kundi hili. Fawaz Kasab Al-Anzi, mchambuzi wa masuala ya uchumi, anasema BRICS ni muungano wa kimataifa wa kiuchumi na unajumuisha nchi zenye uchumi mkubwa, mapato ya juu ya kitaifa katika ngazi ya kimataifa. Kwa hakika kundi la BRICS linalenga kuunda mfumo wa kambi nyingi duniani badala ya kambi moja, ambao unazipa nchi wanachama aina ya uwiano na ubadilishanaji wa haraka wa biashara ili kufufua uchumi wao. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.